Biblia inasema Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo utume wake wote, kazi yake yote ilikuwa ni kutafuta na kuokoa. Kutafuta na kuokoa. Lakini katika kutafuta kwake na kuokoa, Baba aliyemtuma mwana, na yeye alikuwa anatafuta nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 23. Yesu anatuambia baba yake alikuwa kuna kitu na yeye anatafuta. Yohana sura ile ya 4 mstari wa 23. Yesu akasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Baba anatafuta watu kama hao wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili kuwapata, kwa sababu wanadamu wote walikuwa wako dhambini wamepotea, walikuwa wako mwilini, ili kuwapata watu watakaoweza kumwabudu Baba katika roho na kweli, ilihitajika Yesu aje awaokoe wanadamu, wapatikane wanadamu waliookolewa ambao wako rohoni, halafu hao wamuinulie Baba mikono wamwabudu katika roho na kweli. Sema amen. Oh, haleluya. Anasema saa ipo nayo imekwisha kuja. Haleluya. Haleluya. Isaya sura 61 mstari ule wa kwanza. Yesu aliyetumwa na Baba kuja kuokoa na kutafuta kilichopotea ili kimwabudu Baba katika roho na kweli, anaeleza hivi. Huyu ni unabii kuhusu Masihi. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, maneno ambayo Yesu aliyarudia tena, aliyanukuu Injili ya Luka sura ya 4. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Yesu alitoa tangazo hili aliposoma, hata alipoenda Nazareti katika mji aliolelewa, akasoma hayo maneno ya kwamba msije mkanielewa vibaya mkidhania mimi ni kiongozi mwingine wa kidini au ni mwanasiasa mwingine. Akasema Bwana amenitia mafuta, ameniteua, mimi ni maalum, amenipaka mafuta kwa ajili ya kuwaganga waliovunjika moyo. Sijui unapitia mambo gani yakakuvunja moyo, leo hii moyo wako unagangwa katika jina la Yesu Kristo. Kuwatangazia mateka uhuru wao, kuwaambia mateka nyie mko huru, mko huru. Sasa mateka uhuru wao na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Umefungwa katika lolote lile, Yesu alileta habari za kufunguliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba kwa kadiri mbingu zinavyohusika, mbingu hazijakufunga katika lolote. Hakuna chochote kilichotoka mbinguni kuja kukufunga wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema lakini mbona nina mateso mengi, mbona nimefungwa? Yesu alikuja kutueleza mapenzi ya Baba, ya kwamba Baba kule juu mbinguni hajamfunga mwanadamu yoyote yule, hajamletea mateso mwanadamu yoyote yule, hajamletea ugonjwa mwanadamu yoyote yule. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kama wanadamu wana mateso ni kwa sababu ya Ibilisi, ni kwa sababu ya adui, na Yesu Kristo alikuja kuziharibu kazi zote za Ibilisi ili wanadamu wawe huru, wafunguliwe, watoke katika uteka wao, wamwabudu Baba katika roho na kweli. Sema amen. Haleluya. Oh, haleluya. Unapokuwa umeokoka, tabasamu inakuwa si kitu adimu. Unapokuwa umeokoka, furaha inakuwa sio bidhaa adimu. Unapokuwa umeokoka, kuchangamka inakuwa ni sehemu ya kawaida ya maisha yako, maana Yesu Kristo alituletea habari njema. Sema amen.
Geuka jirani yako mwambie unatafuta mtu mwenye furaha. Mwambie ndio mimi hapa. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Haleluya. Kuna kitu kipya kinatokea leo katika maisha yako. Badala ya majivu kuna taji ya maua. Fungua macho yako, unaweza kumwona malaika huyo anakupa taji ya maua. Anasema umeshinda. Oh, haleluya. Tayari umeshinda. Oh, haleluya. Na mafuta ya furaha. Hebu sema mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Umepewa mafuta ya furaha, anointing ya furaha, upako wa furaha. Kwa hiyo furaha si kitu cha kutafuta tena, una upako, una mafuta ya furaha. Oh, haleluya. Hebu mshangilie Bwana kama mtu mwenye mafuta ya furaha. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu waliofungwa wamepokea kufunguliwa kwao. Kwa nini wasifurahi? Waliosetwa wamefunguliwa, wamewekwa huru, wameponywa. Kwa nini wasifurahi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wana sababu za kutosha kufurahi na kumshukuru Bwana, kuondoa majivu na kuweka taji ya maua, kuondoa maombolezo na kuweka kabisa mafuta ya furaha? Sema amen. Na vazi la sifa badala ya roho nzito. Una vazi la sifa. Haleluya. Umekuja nalo au umeliacha kabatini? Umekuja nalo, lipo hapo, umelitinga sawa sawa.